Wanafunzi wa Namasoli Comprehensive kwa hilo shairi ambalo
Tupe sare na mipira tung'are zaidi sana. Takupongea yako, Khwisero yote inafurahia. Michezo hujawacha nyuma.
Maliza hicho kitengo.
Mabanati wa shule ya Mseto Namasoli. Tayari. Shule yetu itang'ara sana ukitujengea vyoo bora. Uongozi wako ni mwema sana. Khwisero itafurahi.
Bwana we, papa, kuka, aseka, olitani. Papa, kuka, aseka, olitani. Mwashia Khwisero. Ni khulola.
Tunyamaze tafadhali.
Take this opportunity to urge the agencies of administration of justice, the Office of the IG, the Office of DCI, the Office of DPP, and internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead. The police say they are not the ones doing it. We want them to investigate and tell Kenyans who are these criminal elements in our midst who are unlawfully arresting people, causing their disappearance, and eventually they are found dead. We shudder to get back to any situation yenye tulikuwa tunapata miili katika River Yala na kwingine. Serikali ya Kenya Kwanza iliahidi na inazingatia respect for human rights. So IG, DCI, DPP ambaye ni kijana yetu kutoka hapa Kakamega, lazima mfanye uchunguzi wa kina na kwa haraka iwezekanavyo, ili tukomeshe hii mambo ambayo inaleta jina mbaya kwa nchi yetu. Jambo la pili, we've seen the nightmare going on. Wale ambao mmejiandikisha, tumekuwa na maneno makali kali jana katika Naivasha katika kongamano ya wabunge, na nimeamuru kamati ya afya ya bunge iketi na viongozi katika wizara, yale mambo madogo madogo na makubwa makubwa ambayo inasaidia kuleta maneno ambayo si mzuri katika utekelezaji wa SHA Taifa Care, lazima tuyanyoroshe ili wananchi wapate manufaa kutoka hii sheria. Kwa hivyo wananchi, nawaomba popote mlipo ya kwamba bunge itashughulikia haya maneno kuhakikisha ya kwamba katika hospitali mambo inafanyika sawa sawa. Yale majukumu ya county governments, magovernors washughulikie. Ile ya serikali ya Nairobi lazima ishughulikiwe, ili mwananchi akienda hospitali aweze kupata matibabu bila shida yoyote. Jambo la pili, wananchi wa hapa Khwisero.
SHA. SHA. SHA, loma muli SHA. Hawa watu wanadanganya sisi. Watu ya mlima wanaandikisha, wameandikisha watu wote. Lakini sisi ndio wanatudanganya kupiga mdomo, kupiga mdomo, ili sisi tubaki na hao wanaandikisha. Tafadhali andikisha SHA. Na mimi naambia Mheshimiwa former Deputy President kwamba awachane Na William Ruto. Yeye ni mmoja alisema ya kwamba day one, alisema ya kwamba wameenda Central Bank wamekuta pesa imeibiwa yote. Na alisema hata wakileta clip leo, alisema pesa imeibiwa. Na kweli pesa iliibiwa. Watu walibeba pesa na malori wakitoa Central Bank ndio kuwache Ruto bila pesa ndio ashindwe na kuongoza nchi. Sasa ukuja hapa kusema oh sijui Ruto, oh sijui amata. Ruto ameng'ang'ana. Ameng'ang'ana kama mwanaume. Otherwise hata mshahara haingekuwa inapatikana kwa mtu yeyote. So tupee yeye support, likijaa muache, ampee muda Ruto, Ruto afanye kazi yake. Tuone akimaliza miaka yake hii atakuwa ameshindwa ama atakuwa amefaulu. Lakini watu ya huko kupiga mdomo tu kwa kila kabila hapa, kwa kila sijui community, sisi hatutaki. Hatutaki. Na tutaleta sisi, tunajua ya kwamba tutachukua nchi hii 2032 iko kwa mikono ya jamii ya Western. Kama wewe ni Mkisii uko hapa, feel at home. Kama wewe ni Mjaluo, najua.
Ule jamaa wa shares anasema ati Ruto anajua majina ya mabarabara kule Central, alikuwa anajua, so sisi tusimuonyeshe mabarabara zetu. Na mimi nilikuwa nimemwambia kuna barabara hapa inaitwa Manyuli ya kwenda Dudi. Inatakana iwekwe lami. President Ruto akasema hiyo barabara iwekwe nini? Sasa ule jamaa wake wa roho mbaya anaenda kuanza kutusi Waluhya kwamba msikubali Ruto akuje kwenu, sijui alikuja kwetu, sijui akafanya nini. Tumwambie ashi? Ule jamaa anasikia mbaya vile president amesema tupewe stima. Wao wanataka tu wao wakuwe na stima kule, budget zetu za serikali zote zinaenda region moja. Akisema stima ikuje Khwisero anasikia mbaya. Nyinyi mtakubali mtu kama huyo? Na wale shetani
Thank you, thank you. Wanenguya vinavelo vya sino. Haya.
Wanafunzi wa Namasoli Comprehensive kwa hilo shairi ambalo
Tupe sare na mipira tung'are zaidi sana. Tukupongea yako, Khwisero yote inafurahia. Michezo hujawacha nyuma.
maliza hicho kitengo.
Mabanati wa shule ya Mseto na Masoli. Tayari.
Shule yetu itang'ara sana ukitujengea vyoo bora. Uongozi wako ni mwema sana. Khwisero itafurahi.
Bwana we, papa, kuka, aseka, olitani. Papa, kuka, aseka, olitani. Mwachia Khwisero. Ni khulola.
Tunyamaze tafadhali.